آمنت بالله نور جمالك آية آيات الله. آمنت بالله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad salani ba'dhu al-ikhwa an aqtasira an athari dhunub, wameniomba mimi baadhi ya ndugu zangu wapendwa kwenye maeneo mbalimbali nizungumzie kuhusiana na mada ama maudhui yenye anwani atharu dhunubi, athari ya madhambi au yale yanayopatikaniwa mara mtu anapofanya madhambi. Na ndugu zangu, sisi wanadamu si malaika. Malaika tu ndio wenye sifa ya kipekee ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini malaika wayafaluna ma yumarun, wanafanya yale walioamrishwa. Sisi wanadamu kwa namna moja au nyingine, ipo siku tunapatia na ipo siku tunakosea. Kama qala alqail, lam yukhti qatu wa man minna yusib faqat, man minna yusib faqat wa man minna lam yukhti qatu.
Man minna kama alivyosema msemaji.
Ni nani miongoni mwetu ambaye kila siku yeye anafanya jambo la kupatia tu, na nani miongoni mwetu eti kila siku kwamba yeye hawezi kukosea? Hii ni ishara ya kwamba tupo tunaokosea na tupo tunaopatia, na huu ndio ukafilifu wa mwanadamu. Kwa hiyo nawajibu ndugu zangu hao walioomba niwazungumzie kuhusiana na athari ya madhambi. Ibnul Qayyim al-Jawzi ana kitabu chake kidogodogo ameandika, aidha kwenye anwani hii hivyo hivyo, atharu dhunubi au adraru dhunubi, na wanachuoni wengi wamezungumzia kuhusiana na athari ya madhambi, na hapa ninakusudia kusema hivi, yale yanayopatikaniwa mara tu baada ya mtu kufanya makosa au kufanya dhambi. Unapofanya dhambi kutatokea jambo mukabil wa hilo kosa ambalo umelifanya. Sawa, umemfanyia muumba wako au umemfanyia mwanadamu. Kama umemfanyia muumba wako, Allah subhanahu wa ta'ala ataanza kukulipa hapa duniani na kesho akhera. Lakini hivyo hivyo kama umemkosea mwanadamu, adhabu yake unaweza ikaipata hapa hapa duniani kabla ya akhera. Miongoni mwa athari anayoipata mtu atakayefanya madhambi, hirmanul ilmi, kuzuiliwa kupata elimu. Hata kama utakuta unapata elimu, hiyo ni sehemu chache tu ambayo source na sababu ya kutokupata kwa wingi kiasi chake ni kufanya madhambi. Hirmanu alilmi, kuzuiliwa kupata elimu. Kwa nini? Fa inna alilma nurun, kwa sababu elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasin, na nuru ya Allah katu haiendi kwa mtu mwenye madhambi. Na ndio maana utakuta wengi wale ambao wenye aina ya kufanya madhambi mbalimbali, nyuso zao, miili yao imekakamaa, haina nuru, subhanallah, yani wako na jilasi kila muda. Sasa ukiwa unakithirisha kufanya madhambi, nuru ya Allah, elimu ya Allah haiwezi kukufikia.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani mwa kitabu chake kitukufu, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa elimu, mwenye kupewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Sehemu nyingine akatwambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atawafundisha. Kwa hiyo tukitaka elimu ya ukweli kabisa, elimu yenye baraka, elimu yenye kheri, tumche Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtu akimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala anazuiliwa na elimu. Lakini la pili, yuhram min arrizq. Na kwenye hili la kwanza ambalo tumelizungumza hivi punde, kuna kauli za maneno za wanachuoni, kisa cha Imam Malik na Imam Shafi'i rahmatullahi alayhima. Lamma jalasa Shafi'i inda Malik au lamma jalasa Shafi'i baina yaday Malik, Imam Shafi baada ya kutoka nyumbani kwake nchini kwake na akaenda kwa Imam Maliki, alivyofika mbele yake Imam Maliki na akampa mtihani hapa na pale. Imam Maliki kumpa mtihani Imam Shafi, akamwambia hebu nisomee kidogo na hivi na hivi. Imam Malik na Imam Shafi akawa na flow vitu, anashuka vitu, akasema hivi Imam Maliki katika maneno yake mashuhuri ambayo yalimfanya apendezewe na kile kitendo cha Imam Shafi rahmatullahi alayhi, akasema inni ara, mimi naona Allahu qad alqa ala qalbika nurun, Allah, na mimi naona Allah ameweka katika moyo wako nurun, fala tutfiuhu bidhulmatil maasiya, fala tutfiuhu bidhulmatil maasiya. Inni ara, mimi naona Allah qad alqa, Allah ameweka na kutupa katika moyo wako nuran, ameweka nuru. Akamwambia fala tutfiu, basi usije ukaizima hiyo nuru, bidhulmatil maasiya, kutokana na kiza cha maasi. Imam Shafi rahmatullahi alayhi, kama kauli ambazo ziko mashuhuri, alikwenda kwenda kidogo ikatokea kama kuruzi fulani hivi katika hifadhi yake, na yeye mwenyewe ameandika katika diwani yake, diwani Imam Shafi, kwenye mashairi yake akasema maneno yafuatayo. Alisemaje? Shakautu ila Wakii sua hifdhi farshadani ila tarki almaasi. Shakautu ila Wakii, nimshtakia mimi kwa mwalimu wangu Wakii, farshadani ila tarki almaasi, akaniongoza mimi kwamba niache maasi. Alichoshtakia nini? Shakautu ila Wakii sua hifdhi, nimeshtakia kwa Wakii kutokana na ubaya hifdhi yangu, hifdhi iliporomoka kidogo. Nini alisema Wakii? Farshadani ila tarki almaasi, akaniongoza mimi niache maasi ili hifdhi yangu ipate kuwa sawa sawa. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema ya kwamba innal mu'mina, hakika ya mu'mini, yara dhunubahu, anaona madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kama vile yeye amekaa juu ya mlima mrefu, yakhafa yaqa alayhi, anachelea kwamba ataanguka kwenye mlima huo mrefu. Wa innal fajira, na hakika mtu muovu, mtu mwenye madhambi siku zote, yara dhunubahu, huwa anaona madhambi yake, kadhubabin, kama vile nzi, marra ala anfi faqala hakadha, ambaye amepita kwenye pua yake hivi akafanya hivi akaondoa hivi, anaona jambo rahisi rahisi tu. Kwa muumini huwa anachukulia madhambi, sehemu ya madhambi, sehemu ya kumkosea Allah, anajikuta kama vile yuko katika juu ya jabali kubwa kabisa, anachelea kuanguka. Ndugu zangu wapendwa, hii ni sababu ya kwanza ya mtu ama athari ya kwanza ama impact ya kwanza mtu anapofanya madhambi kwamba anazuiliwa kupata elimu. Lakini ya pili, hirmanu rizqi, anazuiliwa mja kupata riziki. Hata kama unapata, hiyo sio kiwango ambacho kilichokuwa kimetakiwa, na hiyo inatokana kutokana na sababu ya maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba waman yattaqillah yaj'alahu makhrajan, waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan.
Na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala humwekea matokeo mazuri ya kwenda kupata riziki. Riziki ina milango yake, riziki ina asbabi zake, riziki ni mlango mpana. Afya ni riziki, chakula ni riziki, amani ni riziki, mavazi ni riziki, kupata mke mwema ni riziki, watoto hivyo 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 hivyo. Sasa unaweza ukajikuta kwamba una mali lakini ukazuiliwa sehemu nyingine. Mfano, unaweza ukajikuta una mali nyingi lakini afya ikawa mgogoro, wewe hujui, kumbe ni sehemu ya riziki ibidi uipate kutokana na maasi Allah amekuzuilia. Unawezekana wewe ukawa na mke mzuri, ni riziki hiyo, lakini akakuzuilia watoto, hii kutokana na maasi ambayo unayoyafanya. Kwa hiyo maasi yanamfanya mtu azuiliwe kupata riziki. Qala baadhi salaf, baadhi ya watu wema wamesema, inna min uqubati sayyi'a, hakika miongoni mwa adhabu ama mateso ama malipo atakayapata ya yule mtu ambaye anaifanya machafu mabaya, asayia bimithlia, atapata machafu kama alivyofanya. Salafu wanasema inna min uqubati sayyi'a, hakika katika mateso na adhabu atakayopata ya mtu kufanya mabaya, asiyatu baadaha, na yeye ataendelea kupata mabaya kama alivyofanya mwanzo. Wa inna min thawabi alhasana, na hakika si vinginevyo miongoni mwa malipo ya kutenda mambo mema, alhasanatu baadaha, ni kile kitendo cha mtu kuendelea kufanya mema. Kwenye pointi hii wamesema sisi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha tunatakiwa tufunge zile siku sita. Tufunge zile siku sita. Sasa ahlul ilmu wanasema ya kwamba miongoni mwa dalili za kujua kwamba huyu mtu amekubaliwa somo yake ni yeye kwenye baada ya kufunga ni kuendelea na kufunga sita na kuendelea na kudumu kwenye mema mengine. Hii inaonyesha kwanza ibada yake ya funga Ramadhani imekubaliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka pale anadumu na kuendelea kutenda matendo yaliyo mema. Lakini pia jambo la tatu ama aina ya tatu ya kuzuiliwa mtu riziki ni hii ifuatayo: sakhtullahi ala al-asi. Mtu ambaye anaendelea kufanya maasi anakuwa anapata ghadhabu na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hawapendi wenye kudhulumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimin, wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Allah hampendi kila kafiri, kila mwenye madhambi. Kwa hiyo mtu mwenye madhambi mengi hapendwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hapendwi, maana yake nini? Anakuwa katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha sallam amesema ya kwamba iyyaka wal ma'siya, tahadhari sana na kufanya maasia, fa innal ma'siyata, hakika ya maasi tuhillu sakhtillahi, kuna halalisha kuteremshiwa ghadhabu ya Allah azza wa jalla. Hadithi kama ilivyokuja katika Sunani Ahmadi rahmatullahi alayhi. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu watazamaji wa BANIISA'DI TV, kwenye hili miongoni mwa pia vile vile mtu akifanya sasa madhambi, ile impact ama kile kinachopatikana baada ya madhambi, twende kwenye mifano hii ya kawaida sasa. Imagine mtu kafanya kosa la kutukana, sawa, kamtukana Mungu au katakana wanadamu wengine. Ukimtukana mtu unapata malipo papa hapa duniani kabla ya kesho akhera. Na kwa sababu hii ametuongoza sisi Waislamu kwamba tusitukane miungu ya watu wengine, miungu yao wakafiri, watu wa maasi na miungu yao tusitukane, bali alitukataza kwa kusema ya kwamba wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fasubbu llaha adwan bighairi ilmin, basi nyie msiwe na kawaida ya kutukana miungu, msitukane wale ambao wenye kuabudia kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao watalipiza kwa kumtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa tabia ya kutukana wale ambao wanaomba si kwa Allah, na wao watamtukana Mungu. Kwa hiyo utakuta papo kwa papo umewatukana na wao watalipiza. Na aina ya pili, umemtukana mwanadamu wa kawaida, umemtukana rafiki yako, umekasirika, mkaudhiana, ukamtukana matusi. Madhambi ya kutukana huko unayapata hapo hapo ulipo. Imekuja Hadithi ya Bwana Mtume sallam, na Bwana Mtume sallam anasema inna min akbari al-kaba'ir, hakika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa, ayal'ana ar-rajulu walidayhi, mtu kuwalani wazazi wake wawili. Qila ya Rasulullah, pakasema wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa yal'anu ar-rajul, na vipi na namna gani mtu huja akalaani walidaihi, wazazi wake wawili? Qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yasubu rajul aba rajul, baba wa mtu atamtukana baba yake, mtu atamtukana baba wa mtu. Yasubu rajul aba rajul, mtu atamtukana baba wa mtu, na yule mtu fasubu abahu, atalipiza kule kutukana na huyu aliyetukana, atamlipizia kumtukania baba yake. Sivyo tu bali wasubu umma, na atamtukania mama yake. Tumeona, tumesikia kwa ushahidi kabisa, huyu anamtukana fulani, yule analipiza mwenyewe baba yako na mama yako. Hii ni faida, ni matokeo yanayopatikaniwa baada ya wewe kuwa umemtukana huyo mtu. Na wa aidha, na pia vile vile kadi waqa aidan, imetokea vile vile fi baadhi turqihi, kwenye baadhi ya njia zingine katika kitabu Al-Adab al-Mufrad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba min al-kabair, miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayasuba ar-rajulu walidahu, ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Mtu anapowatukana wazazi wake wawili ajue ya kwamba anatukana wazazi wake wawili. Ndugu zangu wapendwa, ukitukana mtu nani faida yake ama matokeo yao athari yake inapatikana hapa hapa, kama ilivyokuja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: idha asbaha ibn adam, mwanadamu anapoamka kila siku, fa innal a'dha'a kulliha, hakika viungo vyote, fa innal a'dha'a kullaha, hakika viungo vyote, tukafiru lisani, huwa unaunyenyekea ulimi na kuuomba kwa heshima na taadhima na kuunasihi. Takul, viungo huwa vinasema ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, fa innama bika, hakika vinginevyo, fa innama nahnu bika, sisi tupo pamoja na wewe bana, sisi tupo katika kiungo kimoja. Fa in istaqamta istaqamna, wewe ukikaa katika mstari ulionyoka na sitanyoka, ukisalimika kutokufanya mabaya na sitasalimika. Lakini wa in a'jadta awajadna, wa in a'jadta awajadna, ikiwa wewe utakwenda kombo utapinda, basi na sisi tutakuwa tumepinda vile vile. Nini maana ya hadithi hii ambayo ameipokea, ameisimulia hadithi Sa'id al-Khudri katika Sahih Tirmidhi? Nini maana yake? Maana yake ni ulimi upo na viungo vingine vipo katika kiungo kimoja, jicho, sikio, mikono, yote ipo katika mwili mmoja. Sasa ulimi ndio upo katikati. Ulimi ukitukana huko, ule mkofi ukija hauji kwenye ulimi. Mkofi wa mtu analipiza kutukanwa, ukipigwa hauji kwenye ulimi. Ushasikia ulimi umepigwa? Mtu anapigwa mkono, anapigwa jicho, lakini ni zao la nini? Zao la kitendo kilichofanywa na nini? Na ulimi. Tena papo hapo ukimtukana mtu vibaya, we kadha kadha kadha, atakupiga kofi. Linaloathirika pale nini? Ni shavu maskini, jicho litatoa mchozi, maumivu yatakuwa mwili mzima. Kwa viungo vyote ambavyo wewe ulimi, wewe ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu kuhusiana na sisi, usije ukatusababishia sisi hapa tukapata maumivu, wewe umefichwa kwenye taya huko unatusababishia sisi maumivu. Ndugu zangu wapendwa, haya ni baadhi tu ya athari ya madhambi yanayopatikaniwa mtu akitukana, mtu akifanya madhambi yote kwa ujumla. Ziko sababu nyingi, ziko athari nyingi, walakin alwaqta la yattasi, lakini muda hautoshelezi. Inshallah panapo kipindi kingine, majala mengine, inshallah Allah tabaraka wa taala tutaweza kuyaongezea na kuyazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.